Ni miongoni mwa washukiwa watatu ambao wametiwa nguvuni kwa kumpiga risasi mfanyikazi wa ubalozi wa Marekani alfajiri ya Jumapili nje ya klabu maarufu katika eneo la Kiambu. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa kaunti ya Kiambu Michael Muchiri alisema bastola inayoaminika kutumika katika ufyatulianaji risasi iliyosababisha kifo cha Lawrence Njomo mwenye umri wa miaka 36 pia imenaswa, huku washukiwa wakitarajiwa mahakamani hapo kesho. Kulingana na familia ya Njomo, mhandisi wa ujenzi anayefanya kazi na ubalozi wa Marekani alipigwa marisasi na kufa baada ya risasi kufyatuliwa kufuatia majibizano ya baadhi ya watu waliokuwa katika eneo hilo.
There was some sort of a commotion now, right at the entrance of the back of the club. But he was across the road, facing away from the entrance of the club. And there was an altercation of guys who were looked like they were fighting, or there was a commotion and stuff like that. And suddenly, Anthony fell.
Some three individuals are in custody, and we can confirm that amongst the three individuals, all male is a police officer, a serving police officer. Further to that, we can confirm that a firearm has also been retrieved from the officer.
Huku mgomo wa